Wa Ga Power TV leo na kuhamisha kabisa mpaka katika tasnia ya filamu huko nchini Tanzania, ambapo tunakutana na mkongwe wa movie kama ni mtu mzima katika umri fulani fulani hivi. Najua huyu jamaa hatakuwa mgeni kwako, maana alishika hatamu katika kipindi fulani. Yaani ukisikia Ray na Kanumba, kweli kweli wa jamaa walikuwa wameliteka soko la filamu. Basi mkongwe huyo Bongo Movie ambaye pale Instagram anatambulika kwa jina la Ray the Greatest ameeleza kuwa kuwa producer ni kipaji na sio kila mtu anaweza kuwa producer. Ameongeza kwa kusema kuwa maproducer wengi hivi sasa wanaharibu, yani wamekuwa wengi, huenda ndo sababu hata soko la movie linazidi kuonekana bovu katika nchi ya Tanzania. Lakini zaidi tunakumbuka hapo nyuma msanii Baba Levo ambaye anatambulika kwa jina la Official Baba Levo katika mtandao wake wa Instagram aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na watu ama wasanii wa Bongo Movie. Sasa Ray Kigosi ama unaweza kumtambua pale Instagram kwa jina la Ray the Greatest, alipoulizwa tu kuhusiana na swala la Baba Levo alisema kwamba kiukweli hawezi kuliongelea kabisa, lakini baadaye akasema kila mtu anakuwa na uhuru wa kutoa maoni yake. Yani nchi ya Tanzania raia yote ana uhuru wa kutoa maoni kulingana na kile anachokiona. Una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hapa naizungumzia Instagram, lakini pia pale Twitter ambapo akaunti zote mbili zinapatikana kwa jina moja tu la Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Aleti. See you next time.
Si kila mtu anaweza kuwa producer. This time katika TV zingine kila mtu ni producer. Hatuwezi, na ndio maana tunakuwa Watanzania wanaona kwamba hawa wanachekesha tu. Hawa Bongo Movie wanachekesha tu. Lakini mimi nakuja kuibadilisha hii industry. Kama nilivyofanya mwanzo, mimi ndio nimefanya mwanzo watu wakawa wanaangalia this name. Nilikuwa na Marehemu Kanumba baada ya kusema kwamba tumechoka kuoneshwa bure sasa hivi katika TV, tunataka watu watununue, tulizamiria hivyo tukafanya hivyo na ikawa hivi kweli. Tukaanza na Johari njia panda, nadhani kila mtu hapa mna asiyejua, tukapiga Madam Jali Desire, sijui ma Oprah, ma Offside, hizo ni movie bora zotaja. Mpaka ukitaja leo hivi watu wanazijua kwa sababu tulifanya mapinduzi hayo. Sasa ni sio busara mimi kuizungumzia hiyo issue. Mimi niko tofauti brother. Siwezi kuzungumzia chochote alichokizungumza Baba Levo. Kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake kile kitu ambacho anakiona sahihi. Ukiona wewe kama umeguswa katika namna fulani nyingine, maana yake unahusika katika hilo swala. Lakini wewe ukiona umekaa kimya, unakiheshimu kile mtu ambacho anakizungumza, maana yake husiki na hicho kitu. Kila Mtanzania ana maoni ya kuzungumza kile kitu ambacho anakiona yeye ni sahihi. Kwa kama yeye aliona hivyo, basi hiyo ni kwa upeo wako uweze kusema kwamba sio kweli. Unabishana vipi sasa? Kama umeguswa maana yake unafanya hivyo vitu. Kama umeguswa ufanye hivyo vitu. Wewe ushaona katika hayo makundi?